Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameagiza wamiliki wa viwanja 938 vilivyopo eneo la Malaba mkoani Tabora wapewe hati miliki, ikiwa ni kati ya viwanja 1200 vilivyokuwa katika mgogoro uliodumu kwa muda mrefu katika mkoa huo. Juma Kapipi anakuja na maelezo zaidi.
Waziri Lukuvi akiwa amefika hapa kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Eneo hili la Malaba ndilo linalotajwa kuwa ni kinara wa mgogoro wa ardhi katika manispaa ya Tabora. Ilikuwa ni kazi kubwa kwa Waziri Lukuvi kuukabili mgogoro huu wa muda mrefu, kwa kuwa kila mwananchi wa eneo hili la Malaba alikuwa na shauku kubwa ya kutaka asikilizwe yeye kwanza kabla ya mwingine.
Mimi nilipopewa kiwanja sikanyaga hata kukanyaga kwenye kiwanja, napigwa na nyanyaswa.
Vya hapa hutapigwa tena. Wewe huyu alipewa kiwanja.
Sasa mimi nilipewa lakini sina.
Kachukue hati kesho. Nenda kanani, kachukue invoice.
Sasa mimi watoto wangu mpaka ishaogopa na kusogea. Mpaka niwaambie.
Bwana DC. Sasa haya mambo ya kupigana pigana haya ni yako.
Tena nimepigwa sana nikavunjwa na mguu ajili ya kiwanja.
Ngoja. Kama watu basi subiri.
Mpaka mkuu wa wilaya alikuja.
Awali mkuu wa wilaya Tabora mjini Komanya Eric Kitwara hapa akalazimika kutoa ufafanuzi mbele ya Waziri Lukuvi.
Changamoto zingine zimekuwa created na maafisa ardhi wenyewe. Lazima tuliseme hili, wala tusifiche. Kuna shida, na ndio maana Mheshimiwa Waziri nikakwambia kwamba bariki, tunakwenda kuwafukuza hawa watu. Mheshimiwa Waziri, utubariki sisi tuwafukuze, tuwaondoe hapa, waondoke waende mbele huko. Hatuwezi kuwa na maafisa ardhi ambao wanatusumbua ndani ya wilaya Tabora.
Kwa wilaya watu 938 wenye viwanja vyao na wapeni miezi mitatu mpaka mwezi wa 12 muwe mmelipia na muwape hati zao. Sasa itokee mtu ambaye hajalipia mpaka mwezi wa 12 tarehe 30 kiwanja chake hamna, wekeni kwenye orodha ya viwanja vya akiba viwasaidie katika kusuluhisha migogoro yao 50 waliobaki.
Kwingineko huko, katika mkutano wa hadhara uliofanyika viwanja vya Chipukizi hapa mjini Tabora, Waziri Lukuvi alikuwa na nafasi ya kusikiliza na kutolea majibu kero zilizowasilishwa kwa barua na wananchi zaidi ya 500.
Eneo langu walipima viwanja 24, tukakubaliana viwanja 9 vilivyobaki nimilikishwe, nikaviacha vile vingine. Vile 9 tokea wakati ule ulivyounda kamati yako mpaka leo sijamilikishwa.
Licha ya kusikiliza malalamiko ya wananchi hao, lakini pia akasisitiza adhma ya serikali kutaka kurasimisha maeneo ya makazi ya wananchi, huku akiweka bayana serikali ya awamu ya 5 haitokuwa tayari kuwabomolea nyumba zao wananchi waliojenga katika maeneo ambayo hayajapimwa.
Lakini kwa sasa nataka kuambia serikali ya awamu ya 5 chini ya Kamanda Magufuli, maumivu hayo hayatokei tena sasa, hayawezi kutokea. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwasaidia wananchi hawa warasimishwe, wapewe hati.
Amekuwa na ziara ya siku mbili hapa mjini Tabora, huku siku moja akiitenga kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero ya migogoro ya ardhi inayowakabili wananchi. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.